Changamoto ya kwanza inayosababisha mtu afunge biashara yake ni kupata matokeo tofauti na matarajio yake. Mtu yeyote yule ambapo anapokuwa anafungua biashara huwa anakuwa na matarajio. Watu wengi sana huwa wanakuwa na matarajio mazuri, na pia huwa wanakuwa na matarajio makubwa, lakini pia huwa wanakuwa na matarajio ya kupata faida. Kuna watu wengine wanapofungua biashara nafikiria kwamba nitapofungua biashara nitanunua uwanja, nitajenga nyumba yangu, lakini pia nitaweza kusomesha familia yangu, lakini pia nitaweza kuitunza familia yangu, na vile vitu ambavyo familia yangu wanahitaji nitawapatia. Lakini pia hivyo vitu ambavyo huyo mtu anakuwa na viwaza vinakuwa viko sahihi, lakini hapo mwanzoni hivyo vitu haviwezi kutokea, kwa sababu hapo mwanzoni unahitajika upate uzoefu. Hapo mwanzoni huyo mtu anahitajika ajifunze kuhusu watu waliozunguka ile biashara, lakini pia huyu mtu inabidi ajifunze kuhusu bidhaa ambazo watu wa eneo hilo wanalihitaji. Kwa hiyo huyu mtu kama hatakuwa tayari kujifunza kwa hiyo hali, basi anaweza kukutana na changamoto kubwa, na hiyo changamoto ikamsababisha yeye akafunga biashara. Kuna mtu mwingine anakuwa anafikiria kwamba nitakapopata pesa basi nitanunua uwanja, nikishanunua uwanja nitajenga nyumba yangu nzuri na nitaanza kuishi. Kwa hiyo anajikuta ameingia kwenye biashara, kile kitu ambacho alikuwa anakitegemea yeye kimeenda ndivyo sivyo. Basi moja kwa moja anaona kama hii biashara alikosea kuifanya, anafikiria kuifunga na kuiacha. Na basi mtu anaacha kwa sababu kile alichokuwa amekitegemea kukiona katika biashara amekikosa. Lakini unapokuwa unafikiria ama unapokuwa unawaza kufanya biashara, kitu cha msingi na kitu cha muhimu ambacho unahitajika kukijua ama kukifahamu ni kwamba una uhitaji mkubwa sana wa kuwa tayari kukabiliana na matokeo yote, matokeo magumu au matokeo mepesi, kupata faida au kupata hasara. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko vizuri, ameshajifunza biashara, ni lazima tu atakuwa amejiandaa kwa ajili ya hasara. Anajua kabisa kwamba nitapoteza muda fulani, lakini nitakuja kupata hapo mbele ya safari. Kumbuka kuwa unapoanza biashara ni lazima ukusanye mtaji, uongeze mtaji, utanue mtaji, na ukishakuza mtaji ndio uanze shughuli zingine. Kwa hiyo hapo mwanzo inabidi ujinyime, hapo mwanzo inabidi ujitie nguvu, hapo mwanzo inabidi ujiimarishe kwanza. Ukishaimarika basi utafanya vitu vingine kiwepesi na kiurahisi zaidi.